Bwana mtazamaji wa Minitalk, tuko hapa. Harith K, Harith K.
Yes.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Kama kaa?
Surprise tena.
Kawaida mzee. Mishe zinasemaje?
Sawa vitu.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Harakati zinasemaje mziki na nini? Mwaka mpya huu.
Safi tupo tunapambana.
Mbona kubwa vipi?
Kwa sababu surprise, mambo sitategemea. Vipi kwanza kwema?
Kwema.
Niambie.
Mipango ya kazi imekaaje? Mwaka mpya huu kuna wasanii tayari wameshaanza kutoa kazi na nini? Kwa Harith imekaaje?
Nimekaa safi tu, kikubwa niambie mashabiki zangu wawe standby timu yote kati ya mwezi wa kwanza wa pili kuendelea hapo itakuwa bamba tu bamba.
Tumefanya show ya Mapinduzi tarehe 12 kama sikosei pale. Moja kati ya wasanii ambao inasemekana hawakufanya vizuri ni Harith K. Hilo unalizungumziaje?
Kasema nani?
Mitaani huko wanasema hivi.
Wao mmefanya vizuri kwa sababu siwezi kuzungumzia mimi, natamka kama ni mimi kutokana nimepata mapokezi mazuri, alafu mimi ni mtu ambaye wa kwanza kufungua show na nimeona mapokezi, kila nilichokifanya watu walikuwa wanaitika. Sasa sijui kwa maanisha nini walokuambia sijafanya vizuri
Nilipata nafasi ya kupiga story na moja kati ya legend wa muziki na ni producer mkubwa sana hapa Zanzibar. Akaniambia bana, Harith K ni moja kati ya wasanii ambao hawana vipaji. Harith K huna kipaji.
na nini.
Huna kitu.
Nipo tu.
Upo tu. Mziki umekushinda, hauwezi. Unasafiria nyota ya Alikiba.
Hot power. Hot power.
Bwana. Hayo ni maneno tu, siwezi kushangaa kuzungumzia.
Wanasema Harith hana hata kazi zake ambazo anazitoa pia haziendi popote, hazijafika popote. Hata ukienda kwenye show ni Alikiba, unapotembea ni Alikiba, unachokifanya ni Alikiba. Harith huna jambo kwenye mziki.
Hayo ni maneno tu.
Hot power. Hot power.
Harith ni chawa Smile.
Chawa.
Hot power. Hot power.
Harith ni chawa wake kutokana na unabo muda mwingi na Smile the Genius. Na wewe ndio unamfanya aonekane king hapa Zanzibar.
Hot power. Hot power.
Hey! Kwa bahati nzuri yule pale Smile yupo kwenye gari.
Ewa. Kwa bahati nzuri msanii ambaye anayesemekana ni chawa wake huyu hapa yupo. Subiri yake pembeni. Smile, tunaomba ushuke kidogo. Kuna mashtaka.
Weka pembeni kidogo, hapa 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 hapa. Hapa hapa. Njoni, mimi sishuki bwana.
Naomba uje. Bana, wewe ni unamtumia vibaya Harith.
Mwite vizuri, mwite hiyo hali.
Harith, naomba uje. Vipi? Vipi?
Bwana hapa katokezea Smile, alafu ipigwe sigari kwanza, sigara la kuja na Smile.
Unamaanisha Harith Smile ni level mbili tofauti?
Sana tu.
Kwa hiyo Harith ni chawa tu kwa Smile.
Ndio, angalia kaja na usafiri gani?
Harith ni chawa kwa Smile.
Sana tu.
Wanasema, wanathibitisha hapa. Wanasema hapa, wanathibitisha wewe ni chawa. Wanasema usafiri ambao wanatembelea Smile sasa hivi na wewe tofauti.
Ni kweli. Mimi natembelea
Smile anaendeshwa na Harrier sasa hivi. Amekuacha wewe.
Mimi natembelea milioni 6 ile.
Bwana Smile, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kaa.
Shwari.
Tupo na Harith hapa.
Namuona ndugu yangu yupo. Safi. Naam. Kuna nini kinaendelea?
Kinachoendelea hapa si mimi nilikuwa naongea na jamaa hapo akatokea. Jamaa akatokea kupata story mbili tatu. Uzuri umetokea. Unajua kuna level za mtu ikifikia inabidi kuna maswali mengi ambayo yanaulizwa. Moja ya tabia ambayo umekuwa nayo ya uendelevu, kuficha nyota za wenzio. Imeonekana hiyo kwa Abrami. Tabia yako hiyo wewe Smile. Imeonekana hiyo kwa Abrami. Abrami alivyokuwa yuko na wewe alikuwa amefichika, yani unamficha mtu haonekani. Hizo ni baadhi ya comment ambazo hata wasanii wenzio wanakuwa wanazisema. Sasa hivi nani sasa?
baada ya kutoka
Yaani sasa hivi stars.
Nani huyo?
Kwani umemtaja nani?
Huyo msanii ambaye alikuwa anaficha nyota yake ambaye mambo yake haiendi yuko chini yako.
Kwa sasa hivi mambo yake yanaenda.
Nikuulize wewe kwa sababu hayo ni maneno ambayo watu walikuwa na
shahidi wa vyote ambavyo unavizungumza. Kipindi yuko chini yangu unavyosema wewe. Si umesema nyota yake ilikuwa inafifia kwa maana hiyo.
kweli.
Sasa hivi nyota yake ni kubwa. Naomba unijibu swali.
Ushamvunja Abrami. Watu wanasema ana kipaji Abrami.
Mimi ndo nimemvunja.
Kwa sababu umechukua nyota, kwa sababu yote hayo umesababisha wewe. Sasa hivi tumeenda huko sasa tunamuona Harith Kiba.
Sisi watu wa media. Ili upate ushahidi upate video au upate mtu ameongea au voice. Umesema nyota, subiri kwanza.
Tunao ushahidi hapo Abraham.
Nyota, okay. Nyota imechukuliwa, nimechukua nyota ya Abrami, si ndio?
Nani aliyowaambia, au kama kuna kipande cha video ambacho kinaonyesha wakati naichukua hiyo nyota ili nipate kuikiona.
Ushahidi.
Ngoja kusikia tetesi ambazo zinasemekana kama una mambo ya kishirikina.
Mimi huyo.
Wewe Smile.
Inawezekana na mambo ya kishirikina kweli. Mpaka ukisikia watu wanazungumza basi inawezekana ikawa kweli au inaweza kaja kuwa kweli.
Tayari sasa hivi ushamuondoa kwenye reli Harith Kiba.
Harith Kiba nimemuondosha kwenye reli. Nimemuondosha kwenye reli kaka.
Sasa hivi hata embe vipi haonekani?
Huyu. Kwani ngoja nikuulizeni kitu. Kashatoa nyimbo ambayo labda kipindi hichi mimi nipo naye, kashatoa nyimbo.
Ndo hawezi kutoa, anakuogopa wewe.
Ananiogopa. Mnatafuta kila sababu. Kwa hiyo kusudio lenu ni nini haswa?
Sio kusudio, tunataka tuweke hii clear, watu wanazungumza mingi. Sasa hivi imeonekana hata wasanii wenzio pia una tabia ya kuwavimbia. Juzi kuna mapinduzi hujatokezea, umetokezea tu pale hukutaka kuonekana, ume show off. Kitu ambacho wengine hawajapendezwa nacho. Ka perform Rico, ameperform Baby J, lakini wewe umelivimbia.
Kidogo kidogo. Kwenye mapinduzi mimi
Umeamua kulivimbia, lakini tamasha.
wala sikupigiwa simu. Wasanii tuko wengi. Umeelewa vizuri? Sikualikwa wala sikupigiwa simu. Nimekuja kuhudhuria kwa sababu mapinduzi ni ya kwetu sote.
Wewe kualikwa kwenye mapinduzi, shughuli za kiserikali za rais unatokezea, lakini mapinduzi.
Alikwa, mimi wewe unambokoza haramu kwenda sherehe ambayo hujaalikwa. Kuna harusi ya ndugu yako hujaalikwa. Hiyo ni haramu wewe kwenda. Serikali, nisikilize nikwambie kitu. Ndio maana nikakwambia ni hivi. Serikali, issue ya mapinduzi ni ile mapinduzi ni ya kwetu sote Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Kwa mimi nimeenda kuhudhuria kama msanii ambaye nachangia serikali yangu kwenye pato la serikali, lakini pia ni mwana mapinduzi katika sekta yangu.
Kwa nini hutaki kufunguka kusema kuna watu wamepiga ganji kubwa alafu wameamua kumute? Na wewe umekataa hiyo ofa.
Mimi sijui.
Katika wasanii ambao wanajua kitu ambacho kinaendelea ni wewe.
Sasa nisikilize.
Umeenda kukataa hivi hivi live. Unasema sasa hivi hukualikwa. Sema kuna ganji ambayo haikuwa nzuri kwako wewe.
Kama kuna mtu yoyote ambaye nyinyi mnamjua amenipigia mimi simu kuhusiana na swala la mapinduzi kuperform, mwambie, mfuateni, mwambie bwana tumesikia Ismail umempigia kakataa. Ili nipate ushahidi kupitia hii television yenu.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Naweza nikapiga simu hapa?
Piga simu. Nipo hapa nasubiri.
Bwana
Muda ninao. Tuje kwenye swala la Harith jamani. Maana naona mnanivuta kwenye Harith. Ni msanii ambaye anajitegemea. Mimi Harith sio msanii ambaye labda ni msanii wangu, okay? Harith ni msanii ambaye anatafuta njia yake kwa namna yake. Mimi kama msanii mwenzake ambaye nimemtangulia kwa namna moja.
Smile, subiri hapo hapo. Ukisema Harrison tafuta njia zake, na kuna wasanii ambao siku ile ameperform kushuka wameanza kuponda kwa style ambazo alipanda nazo na design ambayo amepanda, utakuwa unakosea. Harith Kiba yuko hapa, unaweza ukamchana kwa njia ambazo huyu ametoka showcase huyu, na sisi watu ambao walikuwa wanafuatilia showcase na showcase katika vitu ambavyo vilikuwa vinaambiwa haram kupanda ama kufata njia za mtu, ushanielewa? Kwenye stage pale alichokifanya, kuna baadhi ya wasanii mimi kwa sikio langu superi nimewasikia wakiwa wanalalamika kuhusiana na Harith Kiba, style ambazo anapanda nazo kwenye stage, na hatambulishwi kama Harith Kiba. Ama wewe kwenye mchana hapa Harith Kiba anakutizama, anabeba kivuli cha mtu, sio msanii ambaye anaweza kuwa independent kujitegemea.
Naitwa Ali Kiba.
Harith, sogea hapa.
Mimi sio mchawi bwana.
Harith, sogea.
Mchana hapa.
Sikiliza Harith. Katika naomba unisikilize Harith. Kama msanii, niambie katika wasanii hawa wa Zanzibar wote ambao unawajua wewe, nani ambaye mtu ambaye anakuambia ukweli utakapokosea ama utakapopatia? Sema ukweli wako.
Bro. Naomba muambie hapa mbele yetu.
No, sasa kwenye mbele yenu mnaonyesha sasa ni mtu ni mvue nguo mbele ya kamera. Ndio hayo sasa mnataka kuleta.
Kwa hiyo ananiambia kila
Mimi huyu naweza nika, mimi sio mtu wa kushow mambo yangu mengi kwa mfano. Mimi huyu ni ndugu yangu, kuna namna ya kumwambia, kumwelekeza ili kwake yeye imjenge.
Hot power. Hot power.
Sasa kwa nini asiniambie wakati mimi naonana naye kila siku tunakaa sehemu tuna ya karibu?
Kwa ni clear boss, unaweza kuambia watu kila maoni.
Kwa nini
Kwa nini maoni mingi yanatoka yanasemwa pembeni?
sasa wanafiki hao?
Tumeamua kwa
Ukimwona mtu anazungumza pembeni ni mnafiki.
kuna wengine viongozi,
Hata kama awe kiongozi nani, wewe kitendo cha kuzungumza, kwani Harith huwezi kumfikia? Mfikie Harith.
viongozi wanafiki, viongozi wanafiki.
Beba kivuli sijui ndo kama nini, unabeba kivuli cha mtu kama vipi?
Wewe unajua hilo hujui?
Na ni mimi huyo? Najua na nishamwambia mimi hilo swala, siwezi kuzungumza.
Hataki kuacha. Hataki, amegoma.
Hivi ngoja nikuulize kitu. Kuacha kuna namna. Unajua haya ni mazoea ambayo yeye ndo kakulia huko. Umeelewa vizuri? Umesikia mambo haya.
Kwa hiyo kuna
Kuna namna huyu anatakiwa atengenezwe ili awe yeye. Umeelewa vizuri? Kwa sababu bado ni msanii mchanga tofauti na wengine. Hata sisi tulianza, mimi nikupe siri yangu, mimi nilianza kupiga kopi ya nyimbo ya Samu wa Ukweli, Sina Raha, ndio nyimbo yangu ya kwanza. Umeelewa vizuri? Lakini baadaye nikaanza kuambia bwana jitafute. Yaani watu wakawa wananiambia jitafute, kila siku wananiambia jitafute.
Unamwambia hayo maneno huyu mtu.
Of course mimi sikwambii kila siku. Kila siku namwambia ndugu yangu ukijitafuta hapa, na ana nyimbo zake, mimi namwambia tulia. Ukitoa kwanza kujitengeneza wewe, alafu baadaye ndo unaanza kutoa nyimbo zako, kwa sababu sasa hivi watu wanakuona kama ni Harith Kiba. Umeelewa vizuri? Harith Koza atabadilisha ni kidogo kidogo.
Badilishe jina sasa kama eti.
Sasa hivi alikuwa kuna kipindi alikuwa anajiita Harith K, nyinyi ndio mnamuita Harith Kiba, lakini yeye mwenyewe anajiita Harith K hata ukiangalia kwenye account yake ya Instagram.
Bado ni ile ile Harith Kiba bwana.
Na ni namna ya kutoa hiyo K.
SK
Kesho
mbariki basi, amalize nini?
ndugu yangu
Amalize nini? Amalize nini? Haris nini?
sasa hivi eka Harith nani tu? Harith M. Harith nani nani Harith nani? Tumpigie ni nyinyi kama mnamkubali sasa Harith, tumtafutie
Haris Zanzibar. Sisi tunamkubali, wasanii wote sisi tunawakubali.
hapa. Njoo ndugu yangu, njoo, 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 usijifiche, usijifiche.
Hot power. Hot power.
Hongera sana. Sema Sapna na ujauzito.
Sapna. Kwa mambo ya Sapna yananihusu nini jamani?
Haris. Haris.
Eh?
Haris.
Jamani, mambo ya Sapna jamani mimi yananihusu na nini?
Toa ngoma ex wangu ile mzee, umo katika ma ex.
Mimi nipo Ah, watangazaji nyuma.
Wewe Smile.
Mimi sipo.
Ana ujauzito, unamwishi nini lakini?
Hatujai kuwa na nani?
Unamwishi nini? Sapna nasikia mjamzito sasa.
Sijui, mimi nikipata ushahidi nita Ah, mimi nikipata ushahidi akiniambia yeye mwenyewe, yule ni msanii mwenzangu.
Mimi sina kwambia. Wewe unamwishi nini? Bado mnaongea, bado mnaongea.
Ni mshikaji wangu naongea naye, ni msanii.
Unamzunguka Alfa pia kaekeza pale.
Sasa Alfa mambo yeye yuko katika mapenzi, mimi nipo katika ushikaji, mambo wapi na wapi jamani? Mbona mnanitafutia matatizo nyinyi?
Na kutafutia matatizo vipi mzee?
Harith zanzibar njema. Oya, sikiliza. Oya, sasa tunaonana. Mimi ndio nimetoka home sasa hivi, tuonane basi. Oya, mimi nitakupigia.
Kwa siku umeacha kuendeshwa na Harith.
Hey. Eh? Nitakulipa usijali, jambo dogo sana. Nitawaachia vijana wangu.
Siku hizi umeacha kuendeshwa na Harith, umeamua kutafuta dereva mwingine.
No, sasa hivi nipo na kazi maalum.
Ah, okay. Umeamua
Harith ni mwanangu, yani always kama sina usafiri mwingine nitampigia tu Harith kwa sababu tunakaa jirani.
unamlipa na
Sio kumlipa, tulipani mimi na Harith.
Mpige.
Harith maisha.
Sikiliza, wache aende zake, mpige basi hapa na watu msikie mara moja.
Sapna.
Alafu tumuulize jambo.
Sapna ni mshikaji wangu mimi, ngoja nikuonyesheni kitu.
Wewe sasa hivi nini?
Sapna ni mshikaji wangu. Si Sapna kama Sapna. Acha umbea. Mbona umbea nyinyi? Zanzibar tuko tunazungumza mambo ya shobokea wasanii. Haya mambo mengine tuko tunazungumza. Hakuna mbona we haupo hapa? Yaani mambo ya kawaida tu. Makamu hongera hizi nyimbo zao wanatumia. Mambo vipi? Unaenda tena kwenye nyimbo? Ah, mambo ya nyimbo tu, hakuna mambo ya nini nitakuwepo. Kuna namba yani
Mpe hongera zake basi. Mpe hongera zake basi. Sio amefanya.
Sapna, hongera sana kwangu mimi. Ni mdoto. Natafutia matatizo.